Mrs. Shani we. Naona umetulia mwenyewe.
Wewe unakosaga vya kuongea, si ndio?
Sasa shoga yangu kosa liko wapi hapo jamani?
Yaani wewe huwezi kukaa mpaka umtajitaje wewe Shani, Shani wimbo wa taifa.
Sasa yule si shemeji yangu.
Bwana weka, bwana weka. Ukorofi tu.
Hivi unajua wewe una masiara wewe? Hivi unaelewa?
Eh?
Unajua kama una masiara?
Kwa nini?
Hindo DarCity Ho.
255.
Hindo DarCity Ho.
255.
Hindo DarCity Ho.
255.
Yaani mida hii saa hizi. Si ndio utakiwa uanze jikoni kupika pika nini? Eh? Uandae viotipoti umpelekee bwana studio. Wewe umekaa una chati.
Unakosaga vya kuongea. Yaani Shani, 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 Shani wimbo wa taifa. Yaani kila nikikaa na amani yangu unaniletea habari za Shani.
Mimi
Sitaki kusikia habari za Shani na usiingilie mambo yetu mimi na Shani Diva.
Mimi kosa langu liko wapi?
Kunisumbua sumbua habari za Shani.
Mimi nishakuzoea mida kama saa hizi ndugu yangu ushikiki yeye mara vyombo mara nini napikia nampelekea sijui studio. Sasa nashangaa leo nakuona umekaa umetulia umechati, ndio maana nauliza leo uandai.
Niache. Kama hutaki kukaa na mimi hapa sema.
Yamekuwa hayo.
Shani, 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 Shani. Unataka kukaa peke yako?
Mimi nimeuliza tu shoga yangu, saizi unakuwaga na eka jikoni. Kosa liko wapi hapo jamani? Naonaga saizi mashamsham mengi. Naona saizi umekaa una
Mama, nimekuachia makochi yako, TV yako, kwa heri.
Ukistaajabu ya uso toka sasa unaenda wapi? Njoo bwana. Au nikupikie, alafu utabeba umpelekee. Ana shida ni huyu.
Kuna hali ya hewa fulani noma.
Mji umetanuka.
Jua umenyooka.
Kumependeza.
Haya, nimechoka tajiri.
Bosi ni wewe bwana. Bila wewe bosi hapa hamna kitu ujue.
Kwa sasa unaniletea michongo?
Ai, michongo mimi ndo nakupa sasa, bila wewe kufanya michongo maisha haiwezi kwenda ujue mjini hapa.
Ah, ila mimi. Sema inabidi kazi ziongezeke. Ile moja tushapiga, yani sasa hivi kama nimekaa niko loose loose tu. Tupate kazi nyingine.
Ehe, hivi vipi kwanza kazi inaendaje ile kazi?
Ile bwana picha nimepiga fresh.
Imekuwaje?
Lakini sasa mshikaji yule anazingua.
Anazingua tena?
Ya, yani siku tunapiga picha, demu wake alikuja akatukuta kwenye yale mazingira ananielekeza kupiga piga picha, amenishika kiuno.
Eh, ehe.
Kwa hiyo demu kamind, kamwambia achague kati ya kazi au mapenzi.
Eh, mmefikia huko kumbe.
Kwa hiyo na mimi nimemwacha. Kama atakuwa amechagua kazi, mimi kazi tutapata on time. Kama atakuwa amechagua mapenzi, mimi tutabidi tutafute option nyingine.
Option nyingine. Eh, sema mshikaji naye hatari. Achague kazi au mapenzi, atachagua cha kufanya sasa ni kipi?
Ya, sasa hapo tunabidi tuone utu uzima wake umekaa wapi. Sema ndio hivyo, demu alitakiwa aelewe kwamba mshikaji yuko kazini.
Yeah, of course alitakiwa aelewe pale ile ni kazi lakini.
Yeah. Kama ananiliwa anaona kama ni mapenzi pale alikuwa kazini atakuwa anazingua. Sema ndio hivyo.
Ila jamaa anatakiwa ajikaze, akichagua achague kimoja kati ya mapenzi au kazi. Akichagua mapenzi atakuwa amezingua.
Yeah. Big time.
Eh, mjini hapa atakufa njaa ujue. Maana si pia tunamtegemea atoe kazi.
Ndio maana mimi mwenyewe nikamwacha, nikamwambia kama tunavyofanyaga miaka yote.
Eh.
Tumefanya kazi, nitumie picha zangu on time. Akitucheleweshea sisi kimeo chetu, mimi na sisi tunamcheleweshea tajiri yetu, mazingira yanakuwa hayajanyoka.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kama akichelewa, inabidi sisi tutafute option nyingine.
Sema hata wewe ni moto. Umemchanganya jamaa mpaka kaeleweka.
Sasa sasa nilikuwa nimemchanganya jamaa, demu ndo nimemchanganya kaona mshikaji wangu anachukuliwa hapa namna gani?
Eh? Hamna, sema hata jamaa inaonekana kama umeweza kumchanganya jamaa mpaka demu akashtuka. Ah, hiyo ni balaa ujue. Au jiweke tu hapo au unasemaje?
Kazi zitakuwa zifanyiki.
Unajiweka unamtunuku tu jamaa, kazi zinaendelea. Tena hapo kazi zitakuwa nzuri, atafanya kazi vizuri chap chapu.
Hapo kazi zitakuwa hazifanyiki.
Amna, zitafanyika bwana.
Mimi hali ya hewa hii nadhani inatuambia kwamba tuwahi maeneo fulani yale kwa sababu mvua isije ikatukuta.
Ai. Ale, ni kweli. Hali sasa hivi imeshabadilika.
Tusepe basi. Sema wewe naye inabidi umtunuku kidogo.
Ah, wewe.
Umtunuku mshikaji ashachanganyikiwa ujue. Au unasemaje?
Ah, siwezi bwana.
Anataka apate faida bwana.
Kazi zitakuwa hazifanyiki.
Kwa anachokifanya ni muhimu.
Shem, karibu.
Ah, asante. Shem.
Safi. Mbona uko nje?
Ah. Nilikuwa nagonga gonga hapa nikajua mko ndani.
Ah, karibu.
Ah, asante. Vipi? Ulikuwa umetoka ni?
Safi. Ah, nilikuwa nimetoka, nilikuwa nina safari.
Ah.
Ndio narudi.
Ah, nimegonga kweli kama dakika 10 hivi.
Kwani hayupo? Au hajatoka kabisa?
Au maswali nikuulize.
Ngoja nikakuangalizie kwanza.
Ah, okay.
Ah, sawa.
Ah, asante.
Ah.
Ah ah. Yaani kumbe ndio wenu umeitwa kwa sababu yako. Nikusaidie nini?
Hiyo ina maana ujio wangu hujui hapa.
Sijui, ndio maana nakuuliza nikusaidie nini? Tuna miadi ya kukutana mimi na wewe leo.
You listen.
Nakusikia.
Kwa nini umeniblock?
Yaani ndio kile kile tunakuja kuongea mambo yale yale. Tutamaliza lini? Nishakwambia sikutaki, baki na kazi yako. Kwa nini unielewi?
Hiyo.
Toka bana.
Unajua kazi ndio kila kitu.
Shani, toka nje. Toka Shani. Toka. Toka nyumbani.
Hiyo nisikilize. Hivi tunabidi visha hiyo.
Toka! Kwa nini unielewi? Ah.
Yo.
Toka bana. Nenda. Diva. Diva.
Be, nakuja. Vipi? Mbona tunaitana kwa hasira?
Mara ngapi nishakwambia Diva sitaki kumsikia Shani. Yaani kunitoa ndani mimi kuja kwa sababu ya Shani, serious.
Hivi wewe huyu. Mimi nimemkuta kaka watu mlangoni. Mimi narudi na safari zangu namkuta yeye mlangoni. Kosa langu kumfungulia aingie.
Anakuhusu na nini si unamwacha? Kwani kumwambia mimi sipo kuna kupungukiwa nini?
Jamani, nimemwambia ngoja nikakuangalizie, kasema yuko hapo karibu nusu saa nzima mlangoni. Kosa langu nini?
Diva, tutakuja kugombana kwa sababu ya Shani, niamini mimi.
Jamani huyu Shani sasa hivi kashanifika kwenye koo. Ni mimi narudi na safari zangu nimejichokea kama unavyoona nimeondoka tangu asubuhi. Saa hizi narudi namkuta mlangoni. Kosa langu kumwambia Shemu ingia ndani.
Sitaki. Kwani lazima?
Basi ndugu yangu mambo asiwe mengi. Siku nyingine nikimuona simfungulii. Maana tena nyie ndio mnajuana. Tena yeye wenyewe mnanishirikisha na mie. Ina maana ningemwacha pepe mlangoni. Shani, kokote ulipo unisikie siku nyingine hata iwe inanyesha mvua mawe nakuacha popo mlangoni. Sitaki kae kama mwanamke wako. Kwanza nifuate huko huko.
Ndugu yangu, yaani hapa leo fanya yote nipate picha zangu, nipate picha za kuposti.
Oh.
Sijui umenielewa? Hivi vitu vina wenyewe Shani. Shani, hivi vitu vina wenyewe jamani. Shani, nieditie mwanangu picha zangu hapa hata mbili tu leo niposti nipate kuwaka.
Oh. Kwa leo mwanangu sio kweli.
Nini?
Sio kweli.
Amna bwana, usiponieditia leo utanieditia lini? Shani, hebu acha zako bana. Kwani una shida gani? Una shida gani? Maana kunipiga picha nimekuvuta, kuja tena hapa kunieditia hutaki.
Kwanza nimekumbuka, ujue mwanangu kanibwaga ujue.
Nani? Yuyu?
Huwezi amini, serious.
Kafanyaje safari?
Fika pale, oh. Umeamua nini? Mimi kamchana. Kaambia bwana mimi wewe nakuhitaji na kazi nahitaji. Umeelewa? Oh. Kama vipi mimi sasa sasa sikuhitaji wewe wala sihitaji hiyo kazi yako.
Ah. Michezo hiyo. Alikuwa kama anakutafutia sababu demu.
Kivipi yani?
Sielewi sasa, atajua mwenyewe. Mimi wao kiukweli kabisa hii kazi mimi siwezi nikaiacha.
Rafiki yangu.
Unaelewa?
Rafiki yangu. Wewe ukiacha kazi mimi nakula wapi? Hebu achana na udemu bwana. Kama vipi wewe mbwage? Mazi ziko kibao hapa zinahitaji kustiriwa. Wewe ukiona mtu aeleweki chukua akustiri, kwani lazima wewe? Tufanye kazi bwana, acha zako. Hebu nieditie picha zangu hapa.
Ah, kuna picha leo huko.
Shana ndo kuniambia ndi hapa kisa demu utaki kunieditia mimi picha.
Ah, hamna, sio hata sometime kisa hicho. Diva, hizi kazi zina mood, unaelewa mwenyewe. Hapa mood off, yani hapa yuko Mwajuma tu.
Hebu acha zako bwana, nieditie picha hata mbili.
Ah, uongo.
Ungenifundishaga mambo haya singekuwa nafanya mwenyewe. Unanishikisha mitatu. Eh?
Sasa ndo.
Nifundishe mimi ndio nafanya mwenyewe, yaani kupiga picha nimekuvuta. Achana na udemu bwana, tufanye kazi.
Alafu mwanangu kama saizi unataka uhame timu.
Vipi babu, ushaanza kunitamani au?
Ah, wewe.
Niambie mbona naweza kurecover tu oa.
Ah, mna.
Eh, penzi baby.
Ah, haiwezi tokea mwanangu.
Ah, haina shida, mimi nitakupa manzi babu. Achana naye.
Au si?
Yuyu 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 ndio kitu gani? Watu muona mayuyu hapa.
Oa, hizi tutamalizana nazo kesho. Ah, hapo hapa ndo nilikuwa nakupigia mshikaji wangu. Vipi sha?
Inakuwaje sana?
Poa vipi?
Safi kwema.
Fresh, pole na mvua bwana.
Ah, wewe hata yaani nimenyeshewa. Isingekuwa wewe, mimi nisingefika hapa.
Ah, so kweli.
Ah, hatari.
Sasa tusichukue sana muda. Hapa lengo mimi nilokuita hapa ni kuhusu rafiki yako. Rafiki yako ananichanganya. Ananichanganya tena ananichanganya sio kidogo.
Imekuwaje?
Hajakuhadisia?
Hapana, mimi sijaongea naye.
Bwana, yani ananivuruga. Unajua hapa katikati kuna situation moja ilitokea, situation moja ya kawaida sana. Unajua hizi kazi zetu bwana, jinsi ambavyo tunazifanya hizi. Lakini yeye alitokea, yani kachukulia sivyo ndivyo.
Hebu ngoja kwanza shemeji. Situation, kazi zetu, kachukulia ndivyo. Hebu nieleweshe nikuelewe, yani imekuwaje kuwaje, nini kimetokea?
Sikiza shehe, unajua huyu ananichanganya. Alafu mwisho wa siku yani atanivuruga, yani ndashindwa kufocus na kazi. Kwa sababu gani? Sisi tunafanya kazi na mamodo wengi, alafu hii kazi ndo ambayo yeye anafanya, anavimba, anaenda saruni, anapendeza na nini. Sasa akileta pigo kama hizi inakuwa au kama.
Unajua shemeji, mimi naona unanifunga funga, sikuelewi. Hebu niambie nini kimetokea, imekuwaje ili nikuelewe kwanza. Maana mpaka dakika hii bado sijakuelewa.
Yaani kilichotokea ni kwamba kanikuta nafanya kazi na mtu. Umeelewa? Sasa katika jinsi ya kumuelekeza, jinsi ya ukaaji, jinsi ya kufanya hivi, sasa ule close ule yeye ndo ameuchukulia. Lakini hivi ni vitu vya kawaida katika kazi yetu.
Nisikize shemeji yangu nikwambie. Mimi simtetei rafiki yangu wala siko upande wako. Lakini shemeji, kwenye kazi zako na wewe umezidi. Yaani kiasi kwamba ile kazi unaifanya yani kama inakuwa kimapenzi zaidi. Kwa sababu simtetei rafiki yangu shemeji, ila hata ningekuwa mimi pia ningekasirika.
Amna, sio kweli.
Wewe unatakiwa uweke mipaka. Kwenye kazi fanya kazi, kwenye mapenzi uonyeshe mapenzi kwa mtu wako. Kama kungekuwa hivyo rafiki yangu mimi asingekasirika.
Shem, nikuulize swali. Hapa nahangaika nawe kitu gani? Au kuhusu nini?
Ah, unanielezea kilichotokea
Yaani kwa ajili ya nani?
rafiki yangu.
So ina maana mimi nampenda. Siwezi nikafanya ujinga. Ningekuwa simpendi au namchezea sasa hivi tusingekuwepo hapa au tusingekuwa tunaongelea vitu hivi. Lakini kwa sababu nampenda na namuheshimu, ndio maana nikakufuata wewe ukae naye chini, ajue thamani yake kwangu, nijue thamani yake kwake. Umeelewa? Lakini ingekuwa ni mtu ambaye bullshit na nini, mimi ningeendelea na mambo yangu. Wanawake si wengi, lakini kwa sababu rafiki yako nampenda, mwisho wa siku sitaki anichanganye.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. To make story short, wewe niambie unataka mimi nifanyeje?
Mimi nataka yule ukae naye chini, umuelezee kwamba ile ni kazi na yale mazingira ni ya kazi, sio mazingira ya kimahusiano wala hamna mapenzi pale.
Ah, shem sawa. Mimi nimekuelewa. Nitajaribu kukaa naye chini, nitaongea naye, lakini na wewe pia uweke mipaka kwenye kazi zako ili next time kusitokee mambo ya design hii. Lakini wala hata usiwe na shaka, mimi nitaongea naye na kila kitu na imani kitakuwa sawa.
Tashukuru sana.
Shemeji, kama ulinitia ndo hilo, acha mimi nikuache. Maana hii mvua nimeloa hapa, nataka niwahi nyumbani nikabadilishe nguo, at least nilale nipigwe na kijoto kidogo.
Basi pole. Pole na niseme asante kwa kuja, msalimie sana na naomba simu zangu wanapokea basi.
Basi sawa shemeji, haina shida, acha mimi nikuache bwana, ngoja nikukimbie. Siku nyingine Mungu akipenda.
Haya, poa shemeji.
Na
haya. Baadaye.